Nikwambia usije nyumbani na unajua kabisa nishakwambia kakaangu ni mkali.
Kwa hiyo unachukulia tu kawaida.
Nachukulia nini Nagwa tena?
Wewe Jojo, unafanya nini hapa?
Kaka sio hivyo.
Na nimekwambiaje kuhusu kuleta wanaume nyumbani? Huyu ni nani? Wewe mwanaume kajichora na yupo kama gazeti la asubuhi. Wewe. Nenda ndani. Nenda ndani. Na wewe hapo umekuja kufuata nini?
Kwa hiyo sasa unataka kubwata hapa ndio ili iweje? Sasa unampa nani faida sasa?
Wewe unijui sikujui.
Sikiliza mboys. Kwa hiyo sasa ulikuwa unasemaje yani? Kwa sababu tumekuja mtaani kwako afu unaleta nishai unaleta noma wewe unakuwa vipi?
Wewe unataka kufanya nini?
Wewe unataka kufanya nini? Sasa swali gani unaniuliza msee? Sikia nikwambie kitu. Kaa mbali.
Fungua mlango, ingia ndani.
Sogea. Sheria gani inakuruhusu kuvaa hivyo? Sina kuuliza.
Hamna.
Ah. Kwa unashindwa kuwa na heshima wewe. Unatamanisha nini? Sina kuuliza nijibu.
Nilikuwa tu napita.
Ulikuwa unapita. Sasa kuanzia leo nikuona unavaa kanga muda wote mshamba. Usha kupigwa bisula lo. Chukua time. Toka. Shamba. Unatembea unatikisa makalio lakini ukitishiwa unaogopa. Takupiga bisu tukuue sisi wewe. Mshamba nini wewe? Nishasema mtu wote kibonge na muua. Yaani ukijua wewe kibonge umenenepa una mashavu na kukill them. Mama na mama mamake mdogo shangazi kaja ndo mfuko wa kwenu. Kuba babako. Sasa hiyo kesi yangu mimi.
Huyu.
Tulia niangalie.
Ah, Nagwa. Oya familia.
Ah, vipi sela?
Mlingoti chuma.
Ah, bendera chuma vipi?
Oya.
Nini?
Mnajuana kwani?
Oh, wewe nimekupa mbao sijakupa msalala mdogo wangu. Vipi?
Niua blaza. Vipi familia yangu?
Tipta inakuwaje sela?
Oh, kama kawa.
Kitu vipi?
Unyama.
Yeah.
Lakini la wewe vipi wewe? Huu vipi? Ah, wewe ulikuwa
Kwani vipi? Kwani uchula wako?
oh, kuna demu wanakuambiaga ananisumbua mshamba mtaani.
Ndio huyu.
Yule demu ambaye mnafiki mtaa mzima. Si ndio huyu rafiki yangu?
Ah, Shafie.
Kwani wadabonge nani? Si ndio huyu wanakupangaga? Demu ambaye mieusho hadi familia yenu naichonganisha kwa unafikiri alikuwa ni nani?
Sasa sikiliza, unajua demu kanifanyaje? Unajua kanipangaje? Mimi kuna bahasha yangu ile nimeenda ghetto, unajua katika mazingira ile mimi nimefanya mapenzi langu hajanipa. Zetu nikamtolea jalamba kumbe bali. Sasa sikiliza chula. Mambo sio mengi humu mwanangu kabisa. Sikia. Nyosha hivi ghetto. Ghetto niachie mimi, naomba funguo.
Au sio? Pako wazi mwanangu.
Wewe si uniambia habari za lakini nini? Nyosha kule. Wanyosha kule.
Kamaliza.
Kama chizi.
Kamaliza.
Ai, ya banda ndo utamjita na guruma ndo leo.
Au sio?
Oa niachie.
Baridi. Wataniua mimi afu yatima.
Kwani imekuwaje? Shoga yangu, kama nilivyokuambia, ile mimba nimeitoa mama. Sina muda mimi wa kubeba mimba ya mwenda azimu, si unaelewa? Mtu ambaye hana hela anijali. Ndugu yangu, nimepata danga jipya mama huko. Na hela vipi? Akafie mbele huko bwana, nibebe mimba sasa hivi na joto hili. Ai, twende shoga yangu.
Agi, kosa langu nini sasa? Mchizi boti mbeba vipaseli kumletea mtoto, si unajua zi dakika za mwisho nanitupa bichi bila boya. Uko na shoga yako mnaongea kitu gani sasa Agi?
Okay, baridi unanikataa. Unataka kuzaa na nani sasa? Basi usingenipanga katika mazingira yote yale ya Ginesi, kama mimi ningeenda kujipanga, bora ningemtia mimba chizi. Agi. Sema si umeamua. Bayoda. Mimi paseli na kutoka kwa watu yatima hivi hapa hivi sema baridi.
Sogea wewe kausha.
Acha basi.
Wewe kausha.
Nimekausha.
Sikiliza nombe langu.
Angalia mwanangu, sasa ndo nifuate nyumbani mwanangu, ndo unakuja unafanya mambo ya ajabu home mwanangu, usiku home. Bi mkubwa anaumwa unajua. Alafu na ile hela ndo niende kumtibia bi mkubwa mwanangu. Sasa wewe uwezaji kuongea taratibu babu, utapayuka sasa hivi.
Ah, sikiliza. Kwa hiyo Kapozo unachukulia baridi, unachukulia poe langu. Mimi kama kupikia vitumbua eh. Rahisi yani unaichezea tu kwa mbele bi mkubwa. Sikiliza nombe langu. Kapozo nombe, oa wewe nitakuletea noma.
Amilitoni, Amilitoni, Amilitoni.
Oa nitakuletea noma.
Amilitoni.
Kausha. Oa no. Oa.
Kuna nini? Alafu babe, mbona ile hela ulisema utanipatia? Hujanipatia. Kuna nini kwani?
Ah, sikia. Ndo chula yako.
Alafu yale mafuta unaga unatumia ya nani?
Mafuta nenda tutazungumza.
Maana siwaelewi, kuna shida gani kwani?
Buji buji tutazungumza bwana sasa.
Ah. Kwa siku hizi mdogo wetu unatumia mafuta.
Sio kama unavyofikiria.
Na wewe sikiliza. Kwa mdogo wangu langu umejifanya oa bi mkubwa mazingira moja mbili tatu, kumbe mdogo wangu unatumia mafuta siku hizi.
Amilitoni.
Eh.
Yaani kiukweli bi mkubwa, lakini hayo mafuta sio unavyofikiria. Hata hayo mafuta mwenyewe bi mkubwa ndo anapakaga. Mafuta gani? Yanaitwa Goodness Oil. Goodness Glow hivi haya. Yaani ukipaka anakuaga yeye ngozi inang'aa nini.
Sikiliza, okay, sawa, sikiliza sana masuala ya ngozi kubwa.
Hayo bi mkubwa anakuaga ananiagizaga.
Sikiliza. Sikiliza.
Sasa wapi?
Twende hivi. Twende hivi. Oa Kapoza.
We, yani wewe kule kumesikia mambo ya mafuta utapiga heti.
Sikiliza. Oa wewe si mafuta. Twende hivi. Twende, oa sikiliza mimi sitaki maneno.
Sikiza.
Twende hivi.
Oh, basi nikwambie nenda na umanze mwanangu.
Eh, mlete basi wewe sogea hivi pisha. Picha huku njoo. Njoo.
Nani?
Kapoza. Kapoza. Ah. Baridi mdogo wangu, kama umeanza mimi namaliza. Atinta.
Acha tamaa bwana.
Poa vipi mama?
Safi bamtu,
Mshika mkono nani huyo?
huyu ndo yule.
Ah, okay, sawa baridi. Oya, sikia. Unaenda huko au?
Mimi nilikuwa naenda hivi kwa mama mdogo hivi.
Chagua begi. Nenda nyumbani. Toka, tangulia nyumbani. Shamba. Wewe chagua bega.
Huku.
Kaa. Shamba.